Ibada hii nataka kufundisha mambo ya miguu. Hii miguu imebarikiwa kupeleka habari njema na hii miguu imebarikiwa kupeleka habari mbaya. Na hii miguu imekanyanga ardhi ambaye tulizungumzia Sunday, tukasema tumesimama kwa ardhi iliyo na laana. Bwana apewe sifa.
Amen.
So hii miguu inatumiwa kuendea baraka, inatumiwa kuendea laana, imetumiwa kuendea ripoti. Hii miguu inatumika kwa mambo mengi zaidi, na kwa sababu ya hii nataka kuzungumza, nikupatie vitu ambavyo nitakuja kufundisha katika Biblia, vitu ile ambavyo Mungu anavitumia sana na pia shetani anapenda kuvitumia sana kwa maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Huu mwili una sehemu nne ambazo Mungu anapenda kutumia sana. Sehemu ya kwanza ni miguu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Miguu inabeba mwili wote, miguu inabeba kila kitu cha mwili. Kwa hivyo Mungu anapenda sana kutumia miguu. Hiyo ni kitu kimoja. Sasa hii lesson nimeanza, na kwa sababu ni topic refu, naweza nikaifundisha mwezi mzima ama zaidi ya mwezi. Yote mambo ya miguu katika Biblia nitafundisha mwezi mzima ama zaidi ya mwezi, mpaka zote tuelewe miguu baraka zake inaendea na pia laana inayoendea. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kitu kimoja. Kitu cha pili, mikono. Nini? Mikono. Nitakuja kunena mambo ya hii mikono. Ni kitu ambacho Mungu anapenda sana kutumia. Anapotumia miguu bado anatumia mikono. Sema amen.
Amen.
Anapokubali sasa kutumia mikono, bado kuna kitu cha tatu, anatumia macho. Anatumia nini? Macho. Sema amen. Hiyo ni sehemu ya tatu ambaye anatumia macho. Kuna sehemu ya nne anatumia ulimi. Anatumia nini? Ah, come on. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So nikitaja ulimi ni mdomo wako bado. Eh? Tuko pamoja? Vitu nne kwa mwili ambavyo Mungu anapenda sana kuvitumia: miguu, mikono, macho na ulimi. Haleluya.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Sasa nataka kufundisha mambo ya miguu. Nataka kufundisha mambo ya
Miguu.
Nataka kufundisha mambo ya miguu. Na kwa hivyo naomba tuingie katika kitabu cha Isaia.
Amen.
Isaia 52, tuanzie mstari wake wa 7.